Ebana, karibu sana katika sehemu ya 10 ya simulizi Nitakuua Mwenyewe. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo tulikuwa tunamsubiri Bwana Santana aweze kufika pale nyumbani kwa Melissa. Mara baada ya Melissa kuweza kutoa taarifa kwa Santana kwamba watu anaowatafuta yuko naye pale nyumbani. Lakini wakati tunamsubiri Santana, kuna maongezi yalikuwa yakiendelea hapa, lengo ikiwa ni kuzuga tu ili kuhakikisha kwamba watu hawa hawaondoki mpaka Santana na tuwapare. Aliahidi kwamba atakuwepo mahali hapo ndani ya muda mchache. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya 10, nitakujuza. Mtunzi ni Sultani Uwezo. Director wenu ndo mimi hapa. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi unaipata ndani ya application inayojulikana kwa jina la S-Mix App. Jinsi ya kuipata, ingia Play Store kisha search S-Mix App bila kuacha nafasi. Utaipata application ya bomba na kuendelea kuburudika na simulizi nyingi na nzuri kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Twende pamoja, hii ni sehemu ya 10. Alipomaliza kuchati na Santana, alirudi pale sebleni kwa wageni wake waliokuwa wanamsubiria. Niwalete kinywaji gani wageni wangu? Aliuliza huku akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Baada ya kutajiwa vinywaji wanavyovihitaji, Melissa aliendea friji yake na kuchukua vinywaji vile na kuwaletea wageni wake, kisha akachukua nafasi yake na akaketi. Melissa, hivi toka kipindi kile tumeachana ndipo ulipata kazi ubalozini au kabla kuna kona ambayo ulipita kwanza? Jasmine alimuuliza Melissa wakiwa wanaendelea kupoza makoo yao. Kabla ya ubalozini nilijiajiri kwanza hapa mjini nikiwa natembeza matunda ya maepo. We, kwa nyodo zako wewe uliwezaje kufanya biashara kama hiyo ya maepo? Biashara ya maepo kwa hapa ni bonge la dili, kwani huuzwa kwa bei ya juu sana na huenda mpaka $3 kwa epo moja. Lakini nasikia ya matunda yana uhusiano mkubwa sana madawa ya kulevya, kwa sababu kule Afrika ya Kusini kule matunda yalikuwa yakiuzwa mpaka $20 tu kwa epo moja. Na mara baada ya serikali kuyafanyia uchunguzi akabaini kuwa sura ilikuwa ni epo, lakini mfumo wa burudani wa ndani ulikuwa ni madawa ya kulevya ambayo yalikuwa yanapachikwa kitaalamu sana na maeneo yalikuwa yanapelekwa na kuuzwa sana ilikuwa ni kwenye masaruni. Jacqueline alichangia hoja hiyo kwa kuelekeza namna ambavyo anaijua biashara hiyo. Kwa hiyo unataka kusema na mimi nilikuwa nikifanya biashara hiyo ya madawa ya kulevya? Melissa aliuliza kwa kumkazia macho Jacqueline kama vile aliotea uhalisia wa biashara yake, hivyo ilikuwa ni kama vile kumkata fikra zake. Hapana, sijamaanisha hivyo, nimeelezea tu ninachokuwa nakifahamu juu ya biashara ya maepo kwa maeneo yale ambayo nilikuwepo mimi. Okay, ila kwa upande wangu haikuwa hivyo mpendwa. Dada, hebu tuwashie mziki tuburudishe ngoma za masikio, kwani tuna muda mrefu sana tujai kusikia milio ya mziki zaidi ya milio ya risasi tuna mabomu. Jessica aliona dalili hazikuwa nzuri kwa upande wa Jacqueline mwenyeji wa Melissa. Kweli kabisa mdogo wangu, umenena ni muda sana. Hebu Melissa tufanyie basi mambo, tuzungushe viuno hapa, visije vikawa vigumu kama vimeshikwa na kutu bure. Jasmine aliongea hayo na kuwafanya wote kuachia vicheko, huku Melissa akihangaika kutafuta furashi yenye ngoma tofauti tofauti kutoka kila bara. Katika kuitafuta ndipo akaikuta na kuipachika kwenye home theater yake, na kama zali vile ngoma la kwanza kabisa ikawa ni Bembeleza iliyoimbwa na mwanamuziki wa kizazi kipya kutoka Tanzania Kiuroka, akimshirikisha na Joe Makini. Pale sebleni nani alikaa? Kila mmoja alicheza kwa ustadi wake. Aliyecheza kwa kuzungusha kiuno haya, aliyecheza kwa kuchezesha tumbo, twende kazi. Ila kituko kilikuwa kwa Melissa aliyecheza kiustadi zaidi kutokana na staili yake ya kuweka mguu mmoja juu ya kochi na kuanza kukisasambua kinyonga chake. Mwenzetu umetushinda kwa staili hiyo du. Jacqueline aliongea baada ya kujikuta kidua na kumwangalia tu Melissa. Naye kama vile alifanya makusudi, kwani alipoona anatazamwa sasa ndipo alipoongeza mbwembwe zaidi. Bwana umeshinda wewe sasa. Jasmine naye akaona amkatishe kwa kumsukuma. Wivu wenu tu, hamna lolote, na kama hamjui hamjui tu. Nyie zenu ni silaha tu, mambo hizi tuachieni sie. Melissa akawazodoa na muda huo akaingia chumbani kwake huku akiwaacha wakina Jessica wakijisevia maji ya baridi baada ya kulinua joto la ghafla. Ndio tunaingia kwako hapo. Message iliingia na ndipo Melissa akaona amtwangie tu Santana.
Mnaingia na staili gani sasa? Hakuna zaidi ya kuvamia tu na kisha kubeba wote na kisha tajua tunakuachaje. Sawa, ila changu mapema maneno sitaki. Ah, kitambo sana akaunti yako inapumulia tu mipira kutokana na kuzidiwa na midola. Hayo ndio maneno, hivyo vingine vinihusu kabisa. Ni kazi yenu kucheza na vipanyabuku vilivyokuwa vimeshinda vidume mizima na kunasa kwenye mtego wangu mdogo tu. Haya mamake, andaa mazingira tu, jeshi langu limeshafika nje ya mjengo wako. Poa. Melissa alikata simu na kurejea sebuleni na kuwakuta wenzake wakiwa wameacha kucheza, na muda huu walikuwa wanaangalia katuni kupitia kwenye chaneli maarufu ya katuni ya hapo Brazil inayofahamika kama Live Cartoon. Aliwaangalia kisha alitikisa kichwa, kwani alijua muda wa kunaswa umefika na yeye kuzidi kuchanua kiuchumi. Mtanisamee sana, Melissa hana undugu na ubinadamu mbele ya mkwanja. Wakiwa wametekwa na katuni pale sebleni, mara mlango uligongwa. Walitazamana na kisha wakahamishia macho kwa mwenyeji wao ambaye alisimama na kwenda kuufungua. Aliusogelea na kuufungua, na alipojaribu kuchungulia nje kuona nani aliyekuwa amegonga, alikutana na kitako cha bunduki kilichotua kichwani na kumpeleka chini. Kisha wagongaji waliingia ndani wakimruka Melissa pale mlangoni. Wakina Jacqueline wakiwa bado hawajui kinachoendelea, mara waliingia watu watatu wakiwa na mitutu mikononi mwao na usoni wakiwa wamevalia maski. Jacqueline akaona njia pekee ya kujinasua ni kuchomoa bastola yake iliyokuwa kiunoni mwake, lakini alichelewa, kwani walipoingia hawakuwa na masiara hata kidogo, kwani aliyekuwa katikati yao alifyatua risasi iliyomkosa na kupiga kabati la vyombo. Hapo Jacqueline akajua kileta za kuleta na kwenda kukutana pembe nne, huku tani 6 za udongo zikiwa juu yake. Akalala chini kama wenzake huku akiachia bastola yake. Jacqueline, usilete ujuaji kwenye mdomo wa bunduki, utakufa mamangwe. Robinson aliongea hayo huku akivua maski na kujichuma pale alipokuwepo Jacqueline. Ha, Robinson ni wewe? Ni wewe kweli? Usiniambie kama umetusaliti wenzako na mimi ni mpenzi wako. Jacqueline aliongea baada ya kuona sura Robinson ikiwa ndani ya mavazi yale ya rangi ya kijani nyeusi ambayo huvaliwa na watu wa Santana. Jacqueline, kwanza naomba unisamehe kwa kukutelekeza kabla ya kufikia lengo lako la kuokoa mali zenu. Na pili nikwambie tu mpenzi wangu kuwa chini ya jua hakuna mtu yoyote ambaye ni mjanja mbele ya hera. Yaani hera hizo hizo zilizokuleta huku Brazil kuzipambania, nikaona kama mwenzangu tayari unazo. Jasmine na mdogo wake wanazo. Na mimi mtoto wa kapuku nina nini? Mimi nikaona kwamba nifanye maamuzi ya kiume kama haya, ikiwa ni kukukamateni na kuwapeleka machinjioni kwa mtu ambaye mmemkimbia we, na mwisho wa siku mnarudishwa kwake. Kelele Robinson, unaongea nini wewe? Jacqueline aliongea huku akipinduka na kumtandika teke la kisogo Robinson lililompeleka chini na kuachia bunduki ambayo Jacqueline alilukia na kuichukua, lakini alichelewa, kwani Robinson alifanikiwa kuisukuma kwa teke na kumfikia mmoja wa wale aliokuja nao na wakaichukua. Ndipo Jacqueline akajipindua na kumvaa Robinson ambaye kwa wepesi wa hali ya juu sana alimkwepa na kumfanya Jacqueline atulie kwenye mkono wake ambao uliumia kwenye ajali ya pikipiki, na hapo ndipo walipomvaa wale wengine na kumpiga cheni. Upande wa Jasmine na Jessica, wao ilibidi watulie kwanza kusoma mchezo na kuendaje, lakini wakaona wababe wao walikuwa kamili, ikabidi watulie tu. Wote walipigwa cheni za mikono na miguu, na hapo ndipo walipofanikiwa kuiona sura ya mtu wa pili kati ya wale waliokuwa wameongoza na Robinson kuwa alikuwa ni mzee Bruno Gautia. Jacqueline, mrembo jasiri, usiogopa kitu chochote kile. Kwa hilo nakupongeza sana, lakini nikuhakikishie tu kwamba safari huruki geti ya ise. Mzee Bruno Gautia alikuwa akiongea hayo mbele ya Jacqueline na alishangaa akitemewa mate usoni na Jacqueline. Asante sana Jacqueline kwa kitendo hiki. Na ndio maana niliongea mwanzo kuwa wewe si wa kawaida, lakini fanya yote unayohisi atakusaidia kujinasua, lakini angalia usije kuwahi kuzimu kabla ya muda wako wewe. Tunawahakikishia kuwa tunakwenda kuibuka tena na kuwasambaratisha kwa mara nyingine tena. Jessica aliibuka na kuongea maneno ya kujitia moyo. Unajidanganya sana Jessica. Ni muda wenu sasa wa kutangulia kuzimu huku sisi tukibakia kula maisha milele. Robinson, acha kujidanganya wewe. Na ninakuhakikishia kwamba hata kama nikifa leo, nitainuka tena na kukua mwenyewe kwa mkono wangu. Jacqueline aliongea huku machozi yakimtoka. Shut up your mouth. Robinson aliongea hayo na kumtandika ngumi ya shavu iliyompeleka chini na kuangukia mkono ule ule, na hapo uzalendo ulimshinda na kujikuta akianza kulia kwa sauti.
Bibie, usiniletee uchuro ndani ya jumba langu lenye bahati na minoti. Subiri ukitoka hapa ndani ndo uendelee kulia, sawa mnyukuchiro? Na wewe mwehu hapo, ulijua kwamba mimi ni kama wewe na mwenzako eh? Naitwa Merisa Madora, upo nyonyo? Merisa aliongea mbele ya Jacqueline na Jasmine kisha akawapita na kwenda kuongeza sauti ya muziki ambao muda huo huo ilikuwa ikipigwa ngoma ya Babalao ya Diamond, na kisha akaanza kucheza. Na hapo ndipo walipobaini kuwa Merisa ndiye mchawi wao aliyewauza. Nipe ripoti mzee Bruno Gautia. Kijana wangu tulia, kila kitu kimekaa sawa. Chezea Robinson wewe, utaugua ugonjwa wa corona, shauri yako. Ikoje mzee? Tumewadaka kama nzige wale wadudu wasumbufu kule Kenya pamoja na mbwembwe zao zote, lakini walikuwa kidakwa kiulaini sana, na ndivyo ambavyo tulivyowadaka wa vibwengo. Fanyeni haraka mniletee wakiwa hai ili niwatoe viungo vyao ambavyo kwa utatu wao tunakwenda kuingiza a lot of dollars mzee wangu. Tutegemee kijana wangu, ila kama utakuwa umekamilisha masuala yako ungana na sisi basi, kwani hatuwezi kuondoka hapa kabla sijui mke wangu alipo. Japo uliniuzi kwa kauli zako juu ya mke wangu. Mzee wangu ilikuwa ni madawa tunasikuwa mimi muda ule, ila yote kwa yote wafanyeni chochote kile, bati mwe makini na roho zao tu. Mimi siwezi kuungana na ninyi hapa kwa sababu bado namalizia kuingiza pesa kwenye akaunti ya Merisa na pia kwenye akaunti ya bwana mdogo Robinson, walau afurahie kazi mpya na sio kama Okenge waliokuwa wakimtumia dere tu. Vizuri kijana wangu, basi wewe endelea na yako na sisi tutafanya yetu hapa. Sawa sawa mzee. Mzee Bruno Gautia alikata simu na kuageukia baba wake ambao alikuwa ameichanganya sana akili yake ndani ya muda mfupi, kitu ambacho hakuwahi kukutana nacho kutokea aingie kwenye biashara ya machimbo ya kokoto. Jacqueline muda wote alikuwa akimwangalia sana Robinson pamoja na Merisa ambaye bado alikuwa anacheza muziki akiwa na furaha baada ya kuingiza mkwanja mrefu ndani ya muda mfupi bila hata kutoa jasho. Mara simu ya Jacqueline iliita na kwa kuwa ilikuwa mfukoni hakuweza kuhangaika nayo, alitulia tu kwa akiwa anaendelea kupiga hesabu zake za kujiokoa. Baby, hiyo si ni simu inaita? Robinson aliuliza. Kwa hiyo kama inaita na kuhusu? Jacqueline alimjibu. Nilijua hujasikia, nilikuwa nakushtua tu. Achana na mimi kinyago cha Kimakonde. Na tena usinizoe, na nikuhakikishie tu kwamba kwa namna yoyote ile nikiwa nimekufa au nikiwa hai, lazima nitakuwa mwenye Robinson. Na lazima utayajutia maamuzi yako nawe hapo mshenzi wa tabia. Akimwangalia Merisa. Jacqueline, unajua unachekesha sana. Toka lini maiti isiyokuwa na viungo vyote, yani yenye upungufu wa viungo, ikaamka na kuua watu? Robinson aliongea hayo akiwa anauchezea mdomo wa Jessica ambaye muda wote alikuwa katulia tu hasemi chochote, lakini kwa kitendo kile cha kuchezewa na mtu kama Robinson alijikuta akimtwanga Robinson konde la kichwa kilichomfanya ateme damu za kutosha. Pah! Ilikuwa ni mlio wa risasi. I say, risasi hiyo imetua wapi? Endelea kufuatilia hii ikiwa ni sehemu ya 10 ya simulizi Nitakuua Mwenyewe. Watu wa kuwaua wanazidi kuongezeka tu. Kia Mungu, hata mimi mwenyewe hapa ninayeongea hapa nitawaua mwenyewe. Basi tuje upande wa pili wa simulizi yetu, ni huku Tanzania. Hapa tunakwenda upande wa Bwana Jonathan. Afande Bupe, na wahitaji wale watumia walioletwa hapo kutoka Rupa eh? Mkuu wa kituo aliagiza. Kama ulivyoagiza mkuu, alijibu Afande Bupe, na kisha akatoka ofisini kwa mkuu wake. Alienda kuwachukua kina mzee Jonathan na Masanja na kuwaleta mbele ya mkuu wake wa kazi. Kaeni bwana, msinisimamie kama milingoti hapa mimi. Mkuu huyu alianza kwa kuwatia bitu alipoingia tu, na Afande Bupe akafungua mlango ili kutoa nafasi ya mkuu wake kuweza kuwahoji watumiwa wao. Unakwenda wapi afande? Hebu tulia hapa hapa. Sawa mkuu. Alirudisha mlango na kurudi kuchukua nafasi kando ya watumiwa. Ehe, naomba kuwafahamu zaidi ninavyowafahamu waungwana eh? Aliuliza mkuu wa kituo. Sijakuelewa afande, Mzee Jonathan alijibu. Hujanielewa eh? Niambie basi nitumie lugha ipi ambayo utanielewa mzee mwenzangu. Hiyo ni jukumu lako mwenyewe, si jukumu langu mimi. Watu gani mnakuwa vigeugeu hapa? Mzee Jonathan aliongea kwa jazba huku akimtolea macho mkuu wa kituo. Afande Bupe, nitolee huyu kijana kwanza, nianze na mzee mwenzangu hapa, labda tutaongea lugha moja. Sawa mkuu. Afande Bupe aliondoka na Masanja na kumrudisha Sero, kisha akarejea tena. Sasa nafikiri utaelewana, si ndio eh? Bado sikuelewa afande, alijibu mzee Jonathan. Oh, kumbe ni mgumu kuelewa sio? Afande, hebu mfungue kufuli la uelewa mara moja hapo.
Afande Bupe hakumjibu lolote mkuu wake zaidi ya kumzoa mzee Jonathan na kumsogeza pembeni kidogo, ambapo alianza kumtandika viboko na fimbo iliyokuwa ikitumika ilikuwa ni kama vile ngozi ya mnyama hivi, kwa namna ambavyo ilikuwa ikimzunguka mzee Jonathan, maana ilikuwa ikimchapa mgongoni inakwenda mpaka tumboni, na kisha afande huyu mwenye sura ya kazi alikuwa akivuta na kupelekea makelele. Aish, inatosha afande, nitaongea kila kitu. Kumbe ni njia kukuelewesha mzee mwenzangu. Afande, naomba msaada wako tafadhali. Msaada gani unaohitaji kutoka kwangu? Fanya kila unaloweza niondoke hapa, maana sijazoea kabisa haya mambo hata kidogo. Okay, kwanza niambie, haya niliyoyasoma kwenye faili lako hapa ni ya kweli? Inawezekana afande. Kivipi? Sijaona kilichoandikwa hata kimoja afande. Sasa nitasemaje kwamba ni sawa? Lakini wewe si ndiye uliyetoa maelezo? Ndio afande. Basi nataka kujua kutoka kwenye maelezo yako mwenyewe. Mimi kwa majina naitwa Jonathan Ubao. Ni mfanyabiashara nikiwa na biashara nyingi sana. Nyingine nazimiliki kihalali na nyingine nilifanya dhuluma tu, na hizo ndizo zinazonitesa mpaka sasa hivi. Ulidhulumu kutoka kwa nani? Ni story ndefu sana afande, lakini kiufupi ni kutoka familia ya rafiki yangu mkubwa sana ambaye alininua pale nilipokuwa nimeanguka. Na hata baada ya kufikwa na umauti wao, mzee Fikirini ambaye ni ndugu wa hiyo familia alinikabidhi kusimamia mali za marehemu ambazo ni Hotel Joakim iliyoko Morogoro, kampuni ya utalii inayoitwa Joakim Safaris yenye makao yake jijini Arusha, pamoja na shamba la mpunga kule Kilombero Morogoro, bila kusahau kampuni ya usafirishaji mizigo ya Mzalendo Cargo ya jijini Dar es Salaam na nyingine nyingi tu. Hiyo familia hujaitaja hapa zaidi ya ndugu yake tu mzee Fikirini. Ni ya mzee Joakim Thomas ambaye alifariki pamoja na mke wake katika ajali ya gari maeneo ya Sekenke Singida. Na hapo alipona binti yao aitwaye Jacqueline. Okay, ndio maana unaisaka kwa udi na uvumba ili uiteketeze, sio? Ni kweli kabisa. Na kwa sasa kazi imebaki ndogo tu, kwani mzee Fikirini na mkewe nasikia kwamba sharamba mchanga tayari. Na wanaonisumbua ni Jacqueline pamoja na watoto wa mzee Fikirini ambao siwafahamu kiukweli. Kwa hiyo pamoja na kutia mikononi mwetu bado una hesabu za kuwaua? Lazima iwe hivyo nikiwapata afande. Kwani nisipofanya hivyo itakuwa ni shida kwenye maisha yetu, hasa huyu Jacqueline ambaye nimemsomesha mpaka nje ya nchi. Hizi picha unazikumbuka mzee Jonathan? Baada ya kuziangalia zile picha alidua kidogo na kisha akakubali kuzitambua. Nazifahamu vizuri sana. Huyu ni kicha wangu sura mbaya, huyu mwingine ndio mzee Fikirini. Na huyu binti ndio Jacqueline, anakisumbua sana kichwa changu usiku kucha huyu. Vizuri sana. Kwa hiyo unakiri kwamba wewe ndiye kila kitu kwenye matukio yote kuanzia ajali ya mzee Joakim mpaka utekaji kwenye ile basi? Ni kweli kabisa afande. Ile ajali rafiki yangu mzee Joakim Thomas nilifungia safari mpaka ndani ya kisiwa cha Sanane Mwanza kwa mtaalamu mmoja ili tu kuweza kumpoteza, ambapo niliamini kwamba mtoto wao nitamtunza, kumbe nilijidanganya. Bora ningemmaliza tu. Kumbuka kwamba hata huu muonekano nimeutengeneza kwa gharama kubwa sana ili kujilinda na wabaya wangu. Lakini nahisi kwamba jinamizi la mzee Joakim laniandama hapa. Aise, basi nikuhakikishie tu kuwa sisi kama serikali tumeamua kubadilishia makazi. Kivipi afande? Bana afande huyu anampa makazi gani Joakim kutokea hapo, ili hali jamaa anajieleza moja kwa moja na mipango yake yote wazi wazi kwamba kweli amepanga kudhulumu na amepanga kuiteketeza familia yote ili abaki na mali. Huyu jamaa anajiamini nini aise kujieleza hivi mbele ya askari? Hebu tuachane na hao, tuje upande wa pili wa simulizi yetu kule walikotiwa mbaroni mastelingi wetu katika simulizi hii. Mzee Bruno Gautia baada ya kuona Robinson kapigwa vita na Jessica akaona njia pekee kumnusuru kijana wake ni kumtwanga tu risasi ya mguu Jessica. Mama, mguu wangu. Jessica alipiga kelele kiasi cha kushtua wenzake ikiwa ni pamoja na Melissa mwenyewe aliyewauza. Mzee Bruno Gautia, umefanya nini sasa? Melissa alimpigia kelele mzee Bruno kwa kitendo kile. Pamoja na kuwa kwenye cheni waliinuka na kumvaa mzee Bruno na kumzungushia ile cheni na kuanza kumnyonga mzee huyo. Lakini yule kijana mwingine aliyekuwa na wakina Robinson akaona mziki huo hauwezi, na ukizingatia bosi wao anawataka wakiwa hai mabinti yao, alichokifanya yeye ni kutoa kopo fulani mfukoni akalifungua na kulirusha hewani, kisha kumfuata Robinson na kumvutia nje. Mle ndani hali ilibadilika, kwani wakina Jacqueline walijikuta wakiishiwa nguvu na kujikuta wakimwachia mzee Bruno ambaye aliomba msaada kwa wenzake, ambapo yule kijana alikuja na kumbeba, lakini naye alipofika mlangoni alianguka na kumbwaga mzee Bruno pembeni. Hali ikawa tete, kwani kila aliyekuwa pale alipoteza fahamu. Hali ile ilikwenda kwa masaa kadhaa, kisha Robinson alikuwa mtu wa kwanza kupata fahamu kutokana na kupigwa na upepo pale nje, lakini wengine wote mpaka Melissa naye alikuwa kapoteza fahamu. Aliamua kufanya maamuzi ya haraka, ikiwa ni pamoja na kuwatoa nje wote ili wapigwe na upepo, hasa Melissa, mzee Bruno yule mwenzao aliyesababisha hilo tukio la watu kupoteza fahamu, lakini wengine ambao ni Jacqueline, Jasmine na Jessica aliwaacha humo humo ndani wakiendelea kuumezwa na ile sumu. Akakaa nje ili akili ikae sawa kwanza, akiwasubiri wenzake wapate fahamu. Mkuu, huyu mtu wako Tom kafanya yake hapa, kasababisha watu wote kupoteza fahamu hapa. Kivipi wadogo? Wakati kumetokea vurugu hapa ndani, Yes akaona njia pekee ni kupulizia sumu aliyokuwa nayo mfukoni. Mungu wangu, hivi Tom ana akili zote kweli? Ile sumu si ya mchezo hata kidogo. Sisi huitumia kwenye biashara yetu ya madawa ya kulevya na mazungu wenzetu, na mbaya zaidi ukikosa hewa safi kwa dakika 20 lazima upoteze maisha kabisa au uzinduke baada ya wiki kadhaa mbele. Kwa maelezo yako tu hayo, ambao wanaweza kuinuka ndani ya masaa kadhaa yajayo, basi ni mzee Bruno na yeye mwenyewe Tom, na kama sikosei na Melissa, ila kwa hao wengine sina uhakika, kwani mpaka sasa bado wako ndani ya sebule ambako ile kopo lipo na bado inatoa harufu ile ile. Ah, kazi ishakuwa mbovu hiyo tena. Okay, hebu ngoja tuje na vifaa maalum hapo vya kuvaa ili tuwatoe humo ndani. Sawa mkuu, nimekupata. Simu ilikatwa na kisha karudi mlangoni kuangalia kama kile kikopo kimeacha kutoa ile hewa ya moshi yenye sumu, na baada ya kuangalia hali ilikuwa ni ile ile. Akarudi alipokuwa kakaa akiendelea kuangalia mdomo wake ambao ulikuwa umechanwa sehemu ya chini na mtoto Jessica. Mara helikopta ilikuwa juu ya anga ikitafuta sehemu nzuri ya kutua, na ndipo Robinson alipoinuka na kupunga mkono juu kuonesha ni sehemu gani walipokuwepo, na kisha kuongoza upande ambao ulikuwa na uwazi mkubwa, na hapo akamjulisha Santana kwamba kuna faa kutua. Ndipo ndege ilipoelekea huko na kutua. Haraka sana, hakukuwa na muda wa kupoteza, walianza kuwapakia kina Tomo, mzee Bruno pamoja na Melissa kwenye ndege, kisha wakavalia maski maalum tofauti na zile za nguo ambazo walikuwa wamevaa kina Robinson wakati wakivamia, na kisha wakaingia ndani na kuwabeba kina Jacqueline na wenzake wakina Jessica na Jasmine na kuwapakia ndegeni. Kisha Santana alirudi kwenye ile nyumba akakagua mazingira ya ile nyumba, hasa pale sebuleni, na kukutana na vilivyokuwa vimeharibiwa, na chini kulikuwa na simu moja. Aliangalia ile simu ambayo ilikuwa ikifunguliwa na password maalum, akaona haina maana, akaachana nayo, kisha akatoka na kufunga milango na kuzama kwenye ndege, yani helikopta, ikaondoka eneo hilo. Mnapokuwa kwenye operation kama hizi, mnatakiwa kuwa makini hasa kwenye vifaa vyenu, msiende tu kinyume na maelekezo. Nimekupata bosi, wakati mwingine hilo haliwezi kujirudia tena. Na huo mdomo vipi? Ndio sababu ya Tom kurusha lile kopo la sumu. Ni mara baada ya mimi kutaitiwa na huyu Jessica. Yaani waviumbaga wakati tamaa mapema, na usije ukashangaa fahamu zikiwarejea tunalianzisha. Ni kweli kabisa, tunatakiwa kuwa nao makini sana. Yaani pamoja na kuwa katika hali hiyo, watatakiwa kuwa kwenye chumba maalum chini ya ardhi ambako hata Jasmine hajawahi kufika, na miguu na mikono yao ikiwa kwenye mnyororo babu kubwa na sio hiyo alionayo. Sawa sawa mkuu. Baada ya dakika kadhaa hivi helikopta lilikuwa limeinamisha pua likinusa eneo lake la kujidai ndani ya ngome ya mtu mzima Santana, na kisha ilitua. Leteni gari hapa hapa. Santana aliagiza gari iletwe ili wawachukue wagonjwa wao na kuwapeleka kwenye chumba maalum ambacho wataanza matibabu. Hao kenge wapelekeni kwanza kwenye kile chumba cha barafu kwanza wakaipate fresh. Wanaweza kuwa na zugu wamezirai, kumbe wanatuchora tu na wakina Bruno kwenye zahanati yetu ya matibabu. Bosi, huyu Jessica ana jeraha mguuni aliyopigwa risasi na mzee Bruno Gautia. Robinson alimwambia Santana ambaye alionekana kuwa na furaha kidogo baada ya kuwanasa wabaya wake ambao aliamini kwamba watainuka ndani ya masaa kadhaa ili zoezi la kuwacharanga ianze mara moja. Si muhimu sana, achana naye. Shida yangu mimi si mguu. Ninahitaji moyo, figo muhimu kwanza. Vingine hivyo ni maelekezo tu ya mteja kama na ngozi itahitajika au la. Basi Robinson aliondoka baada ya kujibiwa vile na Santana, akaelekea kantini, sehemu ambayo wafanyakazi wa Santana hupumzika kwa batalao fulani hivi baada ya kazi, hasa ile ambayo huwa na matokeo chanya. Mkuu, wakina Tomo amezinduka tayari, ila utafikiri akili hazijakaa sawa hivi.
Wanaongeongea ovyo ovyo tu. Robinson alileta taarifa kwa Santana ya kuzinduka kwa mzee Bruno na Tom, huku Melissa akiwa bado kazirai. Jambo jema Robinson. Japo furaha yangu itaongezeka baada ya kumwona Jessica, Jasmine na Jacqueline wakizinduka na mimi kuandalia tafrija kubwa kabla ya kukutana na mauti yao ambayo nimepanga kuyatekeleza kwenye kisiwa cha kitalii cha Marajo. Nikiwa kule nitaifanya kazi yangu vizuri sana kulingana na utulivu wa kisiwa hicho. Mkuu, mimi naomba Mungu tuamke kwanza afu mengine ndio yafuate, sababu kupanga mipango ambayo wahusika wenyewe ni nusu wafu ni kazi bure tu. Robinson, wewe hujui kitu hata kidogo juu ya hii biashara, na ukija kuitambua utakuwa mshirika wangu mkubwa sana, kwani nimesikia kwenu Tanzania watu wanapenda sana kutoka nje ya nchi. Sana. Tena uamini kwamba mtu akitoka nje ya nchi yote tayari amepasua kimaisha. Na hiyo ndio ilinifanya na mimi kutoka kiboya huku ili hata kama nitakaporudi nyumbani wanione kama bilionea fulani hivi. Sikiliza Robinson, sio kama bilionea, wewe tayari ni bilionea. Na si bilionea tu bali trilionea mtarajiwa. Kwani akaunti yako mpaka sasa hivi ina zaidi ya dola milioni 2 ambazo kwenye hela ya kwenu inakwenda zaidi ya shilingi bilioni 400 na ushenzi juu. Hapo ni mwanzo, na hata tukikosa hela za vimburu wako hao si mbaya. Tutakwenda kwenu Tanzania kuanzisha kituo cha sanaa na michezo, na hapo tutazalisha vipaji vingi sana ambavyo kupitia kampuni yetu tutakuwa tukiwatafutia nafasi kwenye platform za kimataifa kama ni wachezaji kwenye vituo vya michezo vya timu kubwa duniani. Na kwa wale wenye vipaji vingine tutafanya hivyo hivyo, na hii itatufanya sisi kujizolea umaarufu barani Afrika. Kwa kupitia humo tutakuwa tunawateka mmoja mmoja na kumtoa viungo na kuviuza nchini India na China. Katika hili tutawatumia wataalamu wetu wenye masuala ya utekaji na hakuna ambaye atatushtukia. Mkuu, una mipango mingi, ila itakuwa ni vizuri hiyo iwapo kwamba hawa viumbe watakufa. Lakini wakiwa hai kila jambo letu litakuwa likigonga mwamba. Kutokana na hayo wanayokutana nayo yatazalisha visasi. Hapo umenena. Kabla ya yote tunatakiwa kutengeneza uongo ambao tutauuza mitandaoni utakaoelezea kijana mmoja kutoka Chunya huko aliyerubuniwa na binti mmoja aitwaye Jacqueline akijidai kwamba ni mpenzi wake na kumshawishi aende Brazil kimasomo, kumbe ilikuwa ni janja binti hiyo kwenda kumuuza kwa mazungu ya unga. Lakini kama bahati, kijana huyo aitwaye Robinson aliokolewa na kijana wa Kibrazili ambaye ni mvuvi kutoka kwenye mikono ya wauza madawa ambao walikuwa wameshamnunua. Ni bonge la mkakati huu, na kwa Tanzania ninavyojua, pindi watakapousoma na kuona kwenye televisheni mbalimbali zikirusha ili, hakuna ambaye atamwamini Jacqueline. Zaidi watamfukuza kila mahali, huku sisi tukiendelea kuchanua kiuchumi. Ndicho nacho kiplani kichwani mwangu kwa baadaye. Ila kwa kuanzia unatakiwa uingie darasani uongeze ujuzi zaidi, ili tukianza mambo yetu tuyaendeshe kisomi zaidi, tofauti na mzee Bruno ambaye kwenye mradi wetu wa kokoto hutumia nguvu zaidi kuendesha, na ndio maana hasara humwandama kila mwaka. Tuombe Mungu mkuu, kila kitu kitakwenda tu. Naombea hivyo na mimi pia. Santana aliongea kwa kirefu na Robinson juu ya mikakati yake ya baadaye. Na katika maongezi yao na Robinson alikuwa akimwangalia sana usoni kama vile kuna kitu alikuwa akiangalia, lakini wapi. Ilikuwa ni kumuona vizuri mtu ambaye ni tishio nchini Brazil na nchi jirani. Lakini kutokana na maongezi yao ndipo Robinson alipobaini kuwa Santana si mtu wa kutisha sana, ila tu nguvu ya pesa ndio iliyokuwa inampa jeuri kufanya chochote anajisikia. Walielekea mpaka zahanati kuangalia wakina Melissa, Tom na mzee Bruno ambao walikuwa wamefumbua macho yao. Tatizo lilibaki kwenye utimamu wa akili tu. Daktari, nipe ripoti zao inasemaje? Santana aliuliza baada ya kumkuta daktari akiendelea kuwafanyia tiba. Kwa sasa kama mnavyoona wanaendelea vizuri sana, isipokuwa tu tumewadunga sindano ya usingizi ili kukamilisha kazi yetu, maana walianza vurugu. Okay, sawa daktari, lakini watakuwa sawa baada ya muda gani? Nadhani itakuwa ni baada ya masaa 7. Jitahidi sana mtaalamu wangu, maana watu nawategemea sana. Bosi, naomba tuamini katika hili. Okay daktari, sitakuwa na shughuli zako. Nashukuru pia bosi wangu. Santana aliondoka na timu yake mpaka kule chini ambako walikuwa wameweka kina Jessica, Jasmine pamoja na Jacqueline. Baada ya kuingia, Santana alipita kwenye kila kitanda kuangalia, na alipofika kitanda cha Jasmine alitulia kidogo na kuanza kumkagua, sijui alikuwa na kitu gani. Mshenzi wewe, nilikupenda sana na hakuna kiumbe yeyote mwenye jinsi yako chini ya jua aliyewahi kuteka moyo wangu na kuuchezea atakavyo kama wewe Jasmine. Kitu kidogo tu kilikufanya unichukie na kuingia kwenye maisha ya mateso kama haya. Lakini nakuapia Jasmine, mwisho wako utakuwa ni mbaya sana Na sijui kama ulitambua kwamba kuongea huwezi, lakini najua kwamba unanisikia vizuri sana. Na kwa kile mlichowafanyia vijana wangu kwa kuwaua bila huruma, hamjui ni kwa namna gani mliugusa moyo wangu mpaka nikafikia hatua ya kula kiapo kwamba nitawakamata na kuwaua taratibu ili muweze kuyaripia maumivu yao. Aliondoka na kuisogelea kitanda cha Jacqueline, na baada ya kufika alimwangalia sana machoni na mikononi. Kwa urembo ulionao na mikono laini kama hii, uliwashinda vipi maadui zako wewe? Au ni mzimu? Lakini nikuhakikishie kwamba tamati yako imewadia tayari. Naomba ujiandae tu kwa hilo. Aliondoka na kutoka nje na timu yake nayo ilimfuata nyuma Bwana Santana. Mjini Rio Branco pilikapilika ziliendelea kama kawaida kwa majiji makubwa. Kila unayekutana naye basi yuko busy na shughuli zake, ziwe za halali au sio za halali ni juu yake. Tofauti na kwenye vimiji vidogo vidogo au uswahilini, mtu akimiliki tu hata runinga au redio ndani, mtakoma na kuipata shughuli yake, kwani mziki utakaofunguliwa hapo ni shida. Na itokee siku kadhaa nyuma walikwaruzana, oho, utatamani usafiri kwa muda. Hasa wadada zetu na mama zetu, yani hatari fire. Ingekuwa ni ushauri wangu mimi, ningewashauri sipika nyingine ziwe zinakaa nje ili tuburudike vizuri. Maana uko ndani mnajitesa tu wenyewe, kwani muziki mnaopiga kwenye vispika vya sabufa, vipanya vinaanguka chini, mara vimdondokea mgeni, mara mavi yao kwenye chakula, inakuwa ni tafurani furu tafurani tu. Mchina nani kama alifahamu vurugu zetu bana, alituletea visabufa vyenye majina ya babu zao kwa ambao waliokufa wakinuna tuko makaburini. Basi utasikia sabufa imebadili mlio na kuwa kama sedebe hivi, yani acha tu. Lakini kwenye miji ya wenyewe raha tu, unaweza usione jirani kaingia muda gani na katoka muda gani, mwendo wa malengo tu. Roberto naye alikuwa ndio anatoka nyumbani kwake, nyumba ambayo akina Jacqueline waliinunua na kumkabidhi aishi na mama yake pindi akiruhusiwa kutoka hospitali, na wakimweleza baadhi ya vyumba kama vitatu vitakuwa ni vya kwao wanapotoka kwenye mishemishe zao, basi watakuwa wakifikia hapo. Kiufupi ilikuwa ni akina Jacqueline hiyo nyumba, na zile pesa walizifungia kwenye chumba kimojawapo, ila walikoziweka ilikuwa ni juu kwenye ceiling board. Ila walikoziweka ilikuwa ni juu kwenye ceiling board baada ya kuziweka kwenye sanduku la chuma. Hivyo Roberto alikuwa na wahi hospitalini kumjulia hali mama yake kisha aendelee na mishe nyingine. Lakini kilichokuwa kimtatiza ni vile ambavyo akina Jacqueline walikuwa hawapokei simu yake. Hilo lilimpa wasiwasi kiasi cha kuamua awahi hospitali kisha ajaribu kuwatrack ajue wapo wapi. Alipofika hospitali akamjulia hali mama yake anaendelea kutoka alipomwacha, na huduma alizopatiwa kwa kina Jacqueline walilipia gharama zote za matibabu. Hivyo daktari alimweleza hatua walioifikia mpaka wakati huo. Nikushukuru sana mtaalamu wangu kwa nguvu ambayo umeitumia kumpigania mama yangu. Ni wajibu wetu kufanya hivyo, labda tujitahidi kuwa naye karibu ili kumpa faraja, si unajua tena. Ni kweli kabisa daktari, nitajitahidi kufanya hivyo. Alijibu macho yakiwa kwenye simu kuona kama wanampigia kina Jacqueline. Alitoka kwa daktari na kwenda kumwaga mama yake. Mama, naomba nikuache kidogo nikawatafuta kina dada, maana naona simu yao inaita tu bila hata kupokelewa. Unaweza kukuta amepata tatizo kwa aliko. Muda anaongea hayo mama yake alikuwa kalala kitambo, ila tu wenzetu waamini kuwa kwenye utulivu kama huo mtu huo anasikia vizuri tu, na ndio maana alikuwa akimwaga hivyo hivyo. Aliwasha GPS yake akaitrack namba ya Jacqueline ili aweze kujua walipo. Ndani ya dakika 0 tayari ilimuonesha location. Haraka aliingia kwenye basi na kuelekea huko huko, huku simu yake ikiwa on kwenye GPS. Na baada ya muda fulani aliwasili eneo hilo na kuelekea mpaka kwenye nyumba ya Melissa, ambapo ndipo ilipomuonesha kuwa wapo hapo. Hivyo aliisogelea nyumba hiyo na kupiga hodi kwa kutumia kengele ya umeme ambayo switch yake ilikuwa kwa nje. Alibonyeza na kubonyeza, lakini hakuna aliyejitokeza kufungua mlango mara hapo, kitu ambacho kilimshangaza sana. Simu hapo okay. Nimefika sehemu ambayo naamini kwamba ndipo walipo, lakini cha ajabu mlango hata nao hawaji kufungua. Kuna nini hapa? Alijiuliza Roberto maswali ambayo hayakuwa na majibu. Hivyo aliamua kuzunguka kwa nyuma ili aluke ukuta ambao si mrefu, alafu kizingatia mwenye mtoto wa mjini na vitu kama hivyo kwake ni vya kawaida sana. Aliruka ukuta na kutua ndani ambako huko aliambana ukuta wa nyumba mpaka kwenye ile dirisha. Na hapo alikuwa akichungulia ndani kupitia kila dirisha tena kwa tahadhari kubwa. Na baada ya kufika kwenye dirisha la sebuleni ndipo alipokutana na vitu vilivyokuwa vinampa maswali. Mbona hii nyumba iko kwenye muonekano huu?
Ina maana GPS imenidanganya? Lakini mbona hii sebule haiko katika mpangilio wake, kila kitu kiko vuruvuru yani? Ngoja nifanye yangu nijue kulikoni. Roberto alijiuliza maswali hayo akiwa dirishani kwa Melissa, kisha akaangalia huku na kule. Aliporidhika na mazingira yale, aliendea mlango na kufungua kutumia funguo maraya, yani master key. Na ulipojibu aliingia ndani na kuurudisha, kisha akaanza kupekua kila kimoja mle sebuleni. Na kitu kilichomshangaza ilikuwa ni matone ya damu yaliyokuwa hapo karibu kabisa na simu. Ilibidi kwanza achukue simu yake na kuipiga tena, na mara ile simu iliyokuwa karibu na yale matone ya damu ikaita. Na ndipo alipoichukua na kuikagua, nayo pia ilikuwa na alama za damu. Kuna nini? Mbona kama mauzauzaya? Simu ya Jacqueline na damu? Ina maana alivamiwa au? Na wakati akijiuliza maswali hayo akaliona kopo jeupe likiwa nyuma ya sofa. Analijua lile kopo lina kazi gani kwa sababu hata yeye amewahi kutumia sumu hiyo kwenye masuala yake ya unyang'anyi. Sasa ndio napata majibu hapa kwa dada zangu walivamiwa na kutekwa. Lakini kingine, hii nyumba ni ya nani? Roberto alijiuliza maswali ambayo hakuweza kupata majibu yake haraka haraka, na wakati akiendelea kutafakari na lile pale chini ndipo alipoiona picha ukutani, na baada ya kuiangalia vizuri alitambua. Ina maana hii nyumba ni ya huyu mwanamke Melissa. Mbona sikuelewi vizuri, wewe ni nani? Na ulijuana vipi na wadada zangu? Nimepata jibu tayari. Huyu mwanamke kwa vyote vile aliwaingiza chaka wenzake na lazima nifanye kitu hapa. Roberto alifikiri cha kufanya kutokana na kumfahamu vizuri Melissa, kwani kakutana naye kwenye misheni nyingi za kihalifu. Na huyo Melissa amekuwa akitumiwa zaidi na wafanyabiashara wakubwa wa madawa ya kulevya na vikundi mbalimbali vya kijasusi. Na kwenye tambulisho zake nyingi amekuwa akitumia utambulisho wa ubalozini kwa kuwa mjomba wake ni mfanyakazi ndani ya ubalozi wa Tanzania nchini Brazil. Alitoka haraka na kuufunga mlango kama alivyoukuta, na kisha akaparamia ukuta kaupanda na kutokomea zake. Alichukua taksi na moja kwa moja mpaka mjini na kwenda kununua CCTV kamera kwa ajili ya kuja kutegesha nyumbani kwa Melissa ili ajue nini kinaendelea ndani ya nyumba ile. Na kisha akarudi mpaka kwa Melissa tena na kuingia kwa kupitia pale pale juu ya ukuta, na kisha akafungua tena mlango kwa master key yake, kisha akaurudisha mlango ule na kuzama zake kwenye kila chumba cha nyumba ile. Alianza kutega kamera zake kwenye kona ya kila chumba ambayo inaonyesha chumba chote kwa usahihi zaidi. Kamera za Spotlight Security ni za hali ya juu sana, na ndio maana Roberto aliamua kutumia kumnasa mbaya wake Melissa. Wow, hapa sasa kila kitu kiko sawa. Sasa ngoja niunganishe system hii na simu yangu, na pia natakiwa nitafute namba yake kupitia simu ya Jacqueline. Lakini alikumbuka kuwa simu ya Jacqueline ilikuwa na nywila, yani password, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kwake. Lakini wakati akiwa chumbani kwa Melissa akimalizia kuiupload system, mara alisikia kama mlango unafunguliwa. Hapo akajua moja kwa moja Melissa karudi. Hiyo ikabidi kwamba ajiandae. Bosi, mbona mlango tumeukuta wazi ili hali kwamba ulisema kwamba uliufunga? Roberto alimsikia yule kijana aliyekuwa mule ndani muda ule akiwasiliana na mtu aliyekuwa anaitwa bosi. Ndiyo bosi. Aliendelea kutega sikio lake lakini hakusikia kingine chochote zaidi ya kuitikia tu. Ndiyo bosi. Hivyo akajua tayari kuna maagizo kapewa. Akajipanga kumvizia kabla hajashtukia dili. Alifungua mlango taratibu na kutoka mle chumbani na kuanza kunyata koridoni kuelekea sebleni, lakini alisikia mnyato wa mtu upande wake, ikabidi ajifiche. Na kama bahati kwake, yule jamaa akasogea mpaka pale alipojificha, huku akiangalia huku na kule. Kabla hajafanya chochote, alishtukia akipigwa kabali ya shingo iliyompeleka kuachia bunduki na kupiga kelele. Aish, niachie wewe, niachie shingo yangu. Ujue. Roberto hakujali chochote, alianza kumshushia kichapo kitakatifu kilichopelekea jamaa kupiga magoti na kuomba msamaha. Brother, naomba unisamehe, sio kosa langu, bali nitumwa tu na bosi wangu tu. Bosi wako nani na alikutuma nini hapa? Brother, bosi wangu ni Santana na alinituma nije nifuate simu ambayo waliacha hapa kwa lengo la kutaka kujua wale mabinti waliowateka walikuwa wakiwasiliana na nani, ili kujua kwamba mke wa bosi wetu mwingine mzee Bruno kafichwa wapi. What? Ina maana Santana na mzee Bruno ndio waliofanya utekaji huu? Ndio kaka, na hivi ninavyoongea na wale mabinti wote watatu hawajazinduka na wamepanga kuwaua usiku wa leo baada ya kubaini kwamba hawawezi kuamka tena kutokana na kuvuta sumu nyingi sana. No, I can't wait. Siko tayari kuona likitokea.
Pale pale alimsukuma pembeni yule kijana, akamfuata na kumpiga zaidi, kisha akaichukua ile simu yule kijana, kisha akatoka nje na kumfungia mlango kwa nje. Yaani Santana alisababisha kifo cha mjomba wangu, na kama haitoshi aliifilisi familia yetu, na tena leo hii karudi kuja kuwateketeza wakombozi wangu. Sikubali hata kidogo. Roberto aliongea hayo akiingia ndani ya gari ambayo ilikuwa haijafungwa mlango wake, lakini akabaini kuwa amesahau funguo za gari kwenye mifuko ya yule kijana, hivyo alirudi ndani na kuchukua funguo na kuondoka zake. Aliwasha gari hiyo na kuelekea kambini kwa Santana, kwani anapafahamu vizuri sana, hivyo haikuwa tatizo kwake kufika eneo hilo. Baada ya mwendo mrefu ndani ya msitu wa Amazon ambao pia wenyewe wa Brazil wanauita ni msitu wa mvua, kutokana na kusheheni miti mikubwa ya siri iliyochukua karibia robo ya nchi ya Brazil, gari ilizima. Kitendo hicho cha kuzima gari kilimchanganya sana kutokana na kutokuwa mjuzi wa masuala ya magari, hivyo akajua kwamba huo tayari ni mtihani kwake, na mbaya zaidi njia ambayo aliipita haikuwa na wapitaji wengi ambao labda wangempa msaada. Mara simu ile ya yule kijana aliyemgonga kule kwa Melissa iliita, na baada ya kuangalia aliona jina bosi, akajua huyo ni Santana tu, ikabidi aipokee. Wefara, mbona chukua muda mrefu sana huko? Samahani kaka, mimi msamaria mwema tu ambaye nimekuta gari limepinduka, ikabidi nifike kuangalia ni nini ninaweza kufanya ili kutoa msaada, ila kwa bahati mbaya dereva kafariki, na hapa ndio ninahangaika kumchomoa hapa, na ndio uko umepiga simu. Ajali? Kwa hiyo amekufa? Ndio kaka, kafariki. Vipi, gari imepona? Hapana kaka, imesambaratika, yani kama chapati vile. Wewe ni mwenyeji wa hapo ilipotokea ajali? Ndio kaka, mimi ni mwenyeji wa hapa karibu zaidi na msitu wa Amazon, kijiji kinaitwa Taikoti. Okay kijana, sasa wewe ninachokuomba sasa hivi, chukua huo mwili utupe porini huko. Na hiyo gari iache hapo, kuna kazi tunakwenda kuifanya muda huu, na baada ya kuikamilisha bila shaka kesho utaifuata. Sawa kaka. Akaikata simu, na hapo ndipo alipobaini kuwa Santana anakwenda kutekeleza mauaji ya kina Jacqueline kama alivyoambiwa na yule kijana. Ni mtu namna gani Santana ambaye hajali chochote zaidi ya kuamini kile anachokuwa amekipanga yeye? Aliwaza hilo Roberto wakati akiwa anafunga mlango wa gari tayari kuanza kutembea kwa mguu, na giza lilikuwa limeanza kuingia. Japo mle porini giza lilikuwa tayari, kwani muda mwingine hata iwe mchana mule ndani ya msitu huwa ni giza tu. Upande wa Santana na timu yake walikuwa tayari ndani ya boti kuelekea kisiwa cha Marajo ambako kiko ndani ya mto Amazonas na ambacho ni kikubwa katika nchi ya Brazil na ni miongoni mwa vivutio vya kitalii Brazil. Siku zote wanawachukia sana watu ambao hawako makini. Sasa angalia nyau yule amekufa tayari. Sasa sijui kama simu anayo au imeanguka. Bosi, ni mapito tu kwa sasa, tuangalie ile ambalo tunakwenda kulifanya kisha mengine tutaabudu tu. Robinson alimshusha pressure bosi wake baada ya kuona kwamba anaongea peke yake. Roho inaniuma sana vijana wangu kuona kwamba ninawaamini kwenye kazi alafu ninyi mnaniangusha. Sasa kilichokuwa kimkimbiza ni nini hasa? Mkuu, kila kitu kitakwenda sawa, najua ni kwa maana gani unaumia, lakini unaweza kufanya kitu bosi. Mimi nadhani huku tunakokwenda hakuna umuhimu tena kwa sababu watu wenyewe wameshakufa tayari, na huko ulipanga kwenda nao wakiwa hai. Chude alimshauri na kuendelea kumpa nguvu Santana. Aha, unaongea nini? Chude, kama ulikuwa unalijua hilo kwa nini ulisubiri mpaka tufike kote huko? Nisamee bosi, ni kupitiwa tu, lakini hatujachelewa bado kufanya maamuzi. Chude alijishusha baada ya kuona Santana kambadilikia. Geuza boti, inatakiwa tutoke ndani ya mto huu turudi kambini, then hizi maiti tukazitupe ndani ya bahari ya Atlantic. Waligeuza kisha wakafika kando ya mto na kulipaki lile boti, kisha wakaona kwamba watumie njia ya barabara. Wakazitoa zile maiti na kuzipakia kwenye gari na kuongoza moja kwa moja kwenye ufuko wa Margaret ndani ya bahari ya Atlantic nje kidogo ya ngome yake. Huko walizishusha zile maiti kama walivyoamini wao na kupakia kwenye boti nyingine. Hakikisheni wavuvi hawaoni kabisa mnapofanya tukio hili, nimeeleweka? Umeeleweka mkuu, Chude alijibu. Kingine, msiwatupe hapa karibu. Nendeni nao mbali kabisa, ndani kabisa ya bahari huko ndo mkawatupe. Maana sihitaji kuona hata mifupa yao hawa jalana nao. Sawa mkuu, Robinson alijibu, kisha safari ilianza ndani ya boti. Aise, mambo yatakuwaje upande huo? Hebu tuachane na upande huo tuje upande wa pili Wa simulizi yetu. Tumepata taarifa kukamatwa kwa mfanyabiashara na mfadhili mkuu wa makundi ya majambazi Bwana Jonathan Ubao. Na kutokana na kituo chenu kutokuwa na uwezo wa kumhifadhi mtu hatari kama huyo, tumetuma ndege yetu ya dharura, yani helikopta ya jeshi la polisi kuja kumchukua na kumpeleka makao makuu ya kanda ya jeshi la polisi Mbeya na kumhifadhi hapo wakati upelelezi wao ukiwa unaendelea. Hivyo fanyeni maandalizi, mnamchukulia simple simple tu, hamjui mtu kwamba ana makundi. By utawala. Mkuu wa kituo alikuwa mezani akiusoma ujumbe uliotoka makao makuu ya kanda ya jeshi hilo, wakiwataka watuhumiwa kupelekwa huko kwa usalama wao. Na baada ya kumaliza kuisoma aliondoka kwenye sehemu ya message na kuingia kwenye sehemu ya kitabu cha majina na kutafuta namba ya Afande Bupe. Baada ya kuipata aliipiga. Ndio mkuu, nakusikiliza, alijibu Afande Bupe. Sasa Afande Bupe, wasiliana na wenzako muweze kuandaa mtuhumiwa Jonathan pamoja na mwenzake Masanja, wanafuata na wenzetu kutoka makao makuu Mbeya. Fanyeni haraka sana, ndege itakuwa hapa muda si mrefu. Sawa mkuu, umesomeka, Afande Bupe alijibu. Aliwafuata maafande wenzake kama alivyoagizwa, kisha wakaelekea kwenye chumba ambacho walihifadhiwa kina Jonathan kuwatoa tayari kwa kuhamisha kuelekea Mbeya. Ni nini Afande Bupe? Afande mmoja kati yao alihamaki kweli kweli. Nini kimetokea? Basi kabla hatujafunga sehemu ya 10 tumwangalie mtu mmoja hivi, ni pande hizi hizi za Tanzania, na hapo ndipo tutakapoweza kustopisha sehemu ya 10 tukisubiri sehemu ya 11 ya simulizi Nitakuwa Mwenyewe. Hapa tunakwenda kwa shemeji yetu huku. Baada ya kuhitimu kidato cha 4 katika shule ya sekondari Rupa, Shamimu Fikirini alirejea nyumbani kwa Mzee Kaaya. Kama ambavyo Jacqueline aliomba ndivyo ambavyo Mzee Kaaya alifanya kwa mdogo wake. Toka waondoke kwenda nje ya nchi, Mzee Kaaya aliendelea kutekeleza majukumu yake ya kuhakikisha kwamba Shamimu anapata mahitaji yake yote ya msingi kama mwanafunzi. Na Mungu saidia mpaka anahitimu hakuacha deni shule, kitendo ambacho Mzee Kaaya alipongezwa na uongozi wa shule hiyo, kwani kwa mwingine angeweza kutelekeza majukumu yake. Karibu nyumbani sana mwanetu Shamimu. Mama Robinson alimkaribisha akiwa anampokea begi. Asante mama, nimekaribia, Shamimu alijibu. Karibu sana eh. Asante mama, nashukuru. Angalia chumba chako kama kiko vizuri, sije tena uzee nilikuwa sikihudumii kwa wakati. Usijali mama, nitafanya tu usafi, Shamimu alijibu. Pumzika, na mimi niko jikoni hapa nikiendelea kuandaa chakula cha jioni. Mama bwana, unapika chakula gani hicho? Mbona muda huu bado sana? Si ni saa 12? Ni kweli mwanangu, nimeona niandae mapema ili muda ukifika iwe ni kula tu kwa utulivu na si kuanza kutoatoa mijasho jikoni. Ni kweli kabisa mama. Sasa weka pembeni mwanao, nimerudi, ni kazi yangu. Hapana, weka kaende chumba chako usije lalia nyoka bure. Na kuhusu kupika, wewe utaanza kupika kesho au umesahau kama wewe ni mgeni leo? Mama nawe, mgeni wa wapi mimi? Basi wacha mimi nikafanye usafi. Ya, hayo ndo maneno mwanangu. Shamimu aliingia chumbani kwake kufanya usafi akimwacha mamake jikoni akaendelea kupika chakula kwa ajili ya jioni. Alianza kufanya usafi wa chumba kile huku akiangalia kikae mkao gani ambao ataupenda. Aliendelea kuumiza kichwa mpaka baadaye akaona atulie kwanza kitandani hapo ambapo alijilaza, na kwa kuwa usingizi hauna adabu ulimchukua hapo hapo bila kumwacha amalizie shughuli yake ya usafi kwanza. Mambo shemeji yangu kipenzi, Robinson alimsalimu Shamimu. Shamimu alikuwa kajiachia mwenyewe akiwa kama alivyozaliwa, akisugua miguu yake kwenye jiwe huku sehemu za nyuma zikitikisika akijua yuko peke yake pale mtoni Rupa. Shemeji, umefuata nini huko mtoni? Shamimu alijibu akiwa kajirushia kwenye maji ili ajistiri. Ah, shemeji Shami, ni swali kweli la kuuliza hilo? Robinson alisogea mpaka alipokuwa kaweka nguo zake Shamimu na kuketi. Hivi kwa mfano dada akatokea hapa, unafikiri kwamba itakuwaje shemeji? Na kwa kuwa ni mfano haiwezi kutokea shemeji yangu, Robinson alijibu kwa kiziangalia nguo za Shamimu. Shemeji, hebu acha mambo yako basi, unajua sipendi, naomba ondoke nivae nguo. Au nikuletee kabisa shemeji yangu kipenzi. Unajua nini shemeji yangu? Nimeona nikufuate huku mtoni ili nije nikueleze hisia zangu juu yako, mtoto mrembo kama wewe, uliyeumbwa ukaumbika.
Kwa nini sikufuate popote ulipo? Wewe ni sawa na perfume nzuri mpenzi. Na muda huo alikuwa akinusa kufuri ya Shamimu. Hivi unajua sikuelewi kabisa shemeji? Hata mimi simuelewi kabisa huyu shemeji. Au wewe mdau unamuelewa kweli shemeji yake na Shamimu? Kama unamuelewa dondosha comment yako hapo chini, na huu ndo mwisho wa sehemu ya 10. Kilichoendelea usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11. Kwa hiyo bwana Jonathan Ubao ataweza kutoka vipi katika mikono hii ya jeshi la polisi inayozidi kumwandama kila hatua? Lakini wale watu ambao inasemekana wamekufa kule, inawezekana kwamba Chude aliamua kucheza mchezo na kuweza kumdanganya bosi wake Santana kuwa wamekufa wakati hawajafa. Lakini Chude ataingiaje katika mchezo huo kwa vigezo vipi, yani mpaka amue labda kuwasaidia kwa mfano? Hayo na mengine mengi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Lakini tunajua kwamba Robinson tayari yupo katika nchi ya Brazil, alafu leo eti yuko na Shamimu mtoni Lupa. Maajabu haya na mengine mengi tutaweza kuyajua ndani ya sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 11 ya simulizi Nitakuua Mwenyewe. Lazima tuue mtu. Kwa nini tumuue? Ndio tunatafuta sababu halisi ya kuweza kumua mtu mwenyewe kwa mikono yetu. Mimi Director Owen, mtunzi ni Sultani Uwezo. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11.